Jina la Flora wa Nitetee sio geni masikioni mwa watu wengi, pengine ni kutokana na kazi yake kwenye jamii. Lakini vipi upande wake mwingine wa maisha? Na hii ndio maana ya exclusive interview ya AYO TV. Karibu tuyafahamu tusiyoyajua. Flora Lauwo amekubali kushare na sisi sehemu ya maisha yake tangu akiwa mdogo hadi leo zaidi ya miaka 30. Na hii ni sehemu tu ya maisha ya Flora. Anasema amewahi kumuuzia mangi karanga na baada ya muda mfupi kuziiba bila mwenye genge kufahamu.
Nikamuuzia, baadaye nilivyomvizia amerudi nyumbani nikaenda kuziiba.
Kwenye kazi yake ya kusaidia jamii, Flora anasema mara kadhaa ameitwa tapeli na kwamba anaibia watu, na kuna kipindi aliwahi kufuatiliwa na gari la watu wasiowafahamu.
Nimeshaumizwa sana, nimeshataka kumwagiwa tindikali mara kibao tu. Kama Mungu alisema mimi niishi miaka 40 nife, nitakufa.
Naitwa Dula TZA, Nelly TZA ndio videographer, na hizi ni ripoti za Mwanza.
Mimi ni mtoto wa 9 kuzaliwa kwa baba yangu na mama yangu, na nimezaliwa Moshi, Marangu, kijiji cha Kokirie, na nimekulia kule, nimesoma kule mpaka pale ambapo niliweza kufika. Lakini nimesoma kwa tabu sana kwa sababu familia yetu ni familia yenye maisha duni sana. Nimechuma sana kahawa mashambani mwa watu, nimeuza sana kuni za kukata unaenda kuuza, nimelima sana vibarua ili niweze kusoma. Baada ya kuwakatiza masomo yangu ya sekondari, kwa hiyo nilikutana na rafiki shule, katika ya makundi makundi ya shule.
Hapo ukiwa kidato gani?
Kidato cha 3. Sikuaga, yani nilitoroka mule, nikauza kigodoro, nikachukua vitu vyangu, tukatoroka, tukalianzisha.
Ilikuwa ni ya bweni.
Mamangu alikuwa sometimes anaenda kwao, babangu alikuwa kidogo anapiga sana mambo. Mungu amrehemu tu. Sisi kule kwetu hakuna mapori ya kukata majani. Kwa hiyo sometimes nilikuwa naamka ninaenda kwenye nyumba ya mtu, mti umepanda juu ya nyuma ya nyumba, sometimes kuna hata makaburi. Napanda juu ya ule mti, najifunga kamba, nakata majani, nayafungia mle mle kwenye mti, nikidondosha, yani yule mwenye nyumba anasema kuna kitu kimegusa huko. Mimi nishabeba kichwani, nishafikisha nyumbani, nishawapa ng'ombe na kwenda shule.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Du! Yani mbona umenichosha? Ni kitambo, karibu miaka 17 iliyopita. Ni kitambo, kwa sababu bado nilikuwa mdogo. Baadaye nikaona kama mbona kama sio maisha. Nakumbuka siku moja niliiba shilingi 20 ya mjombangu. Nilivyoiba ile hela nikaifukia kwenye udongo. Unajua shilingi 20 kwa sumni sumni, shilingi moja moja ni nyingi. Nikazifukia chini ya kahawa. Nilivyokwenda kuzifukua zikawa sizioni tena. Nikawa mtaji umekatika. Ulivyokatika nikabaki na mtaji wa karanga kama pisi 200 zile za kuchoma kwenye kibatari. Nikaenda kuziuza kwenye duka moja. Baadaye nimemaliza kuziuza, sijui kwa mangi unaenda kwenye nini unagonga kwa mangi dukani. Kwa hiyo nikaenda pale nikamuuzia, baadaye nilivyomvizia amerudi nyumbani nikaenda kuziiba.
Baadaye.
Kwa hiyo nikaziiba nikaenda kuziuza tena kwingine. Angalau kamtaji kakaanza sasa kupanda. Kwa hiyo baadaye nikawa sasa nina ile inanisuta, nimemuuzia na nimeziiba. Alafu nikarudi pale kama kumsanifu. Nataka karanga, akaniambia zile karanga zako zimeibiwa bana. Kwa hiyo
Ulipataje ujasiri wa kwenda kuiba? Yaani kitu umemuuzia afu ukamuibia tena.
Dula nikwambie, hujakutana na maisha magumu. Kwa hiyo niliishi hivyo. Kwa hiyo baadaye nilivyoona maisha yamekuwa magumu, nilitoroka tena nyumbani, nikaenda Arusha, nikaanzia hapo kwanza kupenda kazi ya kutengeneza nywele. Kipindi hicho ni mwaka 90, 1990, unaelewa. Kwa hiyo akanipeleka salon, akaniambia ukifika pale ukiulizwa chochote, unajua hiki sema ndio, unajua hiki sema ndio. Kweli nilivyofika ujasiri, unajua kufunga rola za kali ndio. Kipindi hicho kuchana bati, unajua kuchana bati ndio. Unajua si kuweka dawa ndio. Yaani hizi kazi za salon tunaharibu sana nywele za watu. Kama unamfahamu kina Lema Enterprises hapa Mwanza. Alikuja salon nikamhudumia, akawa amenipenda. Akaniambia nataka kufungua saloni Mwanza, kama unaweza njoo Mwanza. Nikamwambia no, mimi kuja Mwanza hapana. Kwanza Mwanza nasikia huko ni mbali sana. Karibu na mipaka ya Rwanda na Burundi kwenye mavita huko, mimi hapana. Akaniambia kule hamna vita yoyote.
Hapo kipindi hicho una umri gani hapo kama unakumbuka?
Nilikuwa na miaka 24. Basi nikatoka kule nikaja Mwanza.
Kwa mara ya kwanza unakuja Mwanza, sio?
Ndio kwa mara ya kwanza nakuja Mwanza nakutana na ziwa, kwanza nikaliita bahari.
Okay. Na ilikuwa ni mwaka gani safari yako ya kwanza kabisa?
1994.
94 ndo unakuja Mwanza.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo akawa ni mimi nikawa ni mtu mwema kwake. Kwa hiyo baadaye tumeenda kidogo, babangu akawa ameugua. Kipindi hicho nilikuwa napenda sana kwenda club. Kwa hiyo nilikuwa naenda na vijana wake kina hawa kina God Bless Lema mbunge, tulikuwa tunaishi nyumba moja. Na wapo kuna James Anton Richard ambao wengi sasa tumesambaa. Kwa hiyo nimefanya kazi kweli kweli. Kumbe babangu alishafariki, amefariki usiku wa kuamkia hiyo siku ya mkesha wa Pasaka. Kwa yule mama hakuniambia kwa sababu nilikuwa na wateja wengi na aliona sio akiniambia pia tutapoteza kitu pale kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa naifanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri, naenda kazi. Akaniambia natamani hata uende ukasalimie kwenu. Nikamwambia kwetu siwezi kwenda. Kuna kazi nyingi za kufanya, niendaje kusalimia kwetu? Kwa hiyo bahati nzuri akawa ameniandalia, ameshanikatia tiketi ya ndege na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege by the way. So unajua umefiwa na baba, ukifika lazima ulie nini. Mimi nilipofika nikamwambia sikilizeni, nimekuja na ndege. Kwa hiyo naomba tutazika mapema mapema alafu mimi nitarudi kazini.
Kuna kazi ambayo ishawahi kukupa uzito mpaka ukafikiria kukata tamaa kabisa, pengine labda ulilaumiwa kwamba una, and by the way pia kuna hizo tuhuma kwamba Madam Flora anatumia mgongo wa baadhi labda wagonjwa na nini kujinufaisha. Hii vipi kwako? Wewe unaisikia na inakuumiza pia?
Kwanza Dula, tuhuma ambazo nimekuwa nikipata ni nyingi. Lakini serikali yangu inaona kile ambacho ninakifanya. Naweza nikakwambia mimi nishawahi kuongea mpaka na rais wangu.
Hongera sana.
Otherwise kama sio wale, mimi ningeshaacha. Kwa sababu pia serikali ingeshaona kwamba huyu kweli ananufaika. Kwa sababu kuna watu walishaenda kunichoma mpaka nikawa nimeitwa na vyombo vingine vikubwa. Nikisema hivyo unaweza ukaelewa. Nikawekwa chini nikaanza kuulizwa, lile kochi ulinunua shilingi ngapi? Kitanda ulinunua shilingi ngapi? Gari unaoendesha ulinunua shilingi ngapi? Mpaka nikafika mahali nikamwambia jamani, mimi ni wa kike bana. Nimeolewa pia, mbali na biashara. Lakini mtu anakaa anakuambia huyu ni mwizi tu. Kama ni wizi na mtu anaona kuna faida, kwa nini yeye asifanye? Mbona wanafungua genge la chakula na mwenzie anafungua pembeni? Na wenyewe wafanye kama kuna faida. Dula, hii kazi ni noma na nusu. Nimeshaumizwa sana, nimeshafatwa na mapanga sana, nimeshataka kumwagiwa tindikali mara kibao tu. Lakini nasema ni Mungu ananilinda. Watu wanasema mimi pia siamini imani za kishirikina. Lakini nimeshalala ndani hotelini nikajikuta niko kwenye corridor.
Kweli? Ilikuwa wapi hiyo?
Musoma.
Ilikuwaje?
Nilikutana na mgonjwa, nilienda kumuona mgonjwa. Sasa yule mgonjwa alikuwa na alipata maradhi kwenye, sio niseme kwenye mazingira ya kutatanisha, wakawa wao pia hawaelewi kilichotokea. Kwa hiyo mimi nikaenda nikacover story, baadaye nikarudi hotelini, kurudi hotelini sikulala, usiku ule ulikuwa ni mbaya sana kwangu. Kwa hiyo nimelala nikashtuka niko nje kwenye corridor. Nikaamka, mbona niko hapa? Nikarudi ndani nasikia sauti kali inaniambia achana na hiki unachokifanya. Nikachukua Biblia nikawa nasali, lakini kadri ninavyozidi kusali ndo ninavyozidi kuumia, napigana na kile kitu kinachoniambia achana na hicho unachotaka kufanya. Hapa sio sehemu sahihi. Basi tumemaliza na kijana wangu, tumerudi, sikuendelea kweli, nikaogopa unajua. Nikarudi mjini, material yale tuliorekodi yakawa yamefutika.
Ujasiri huu unautoa wapi? Ni kwamba kuna maisha ambayo au kutokana na historia yako ya maisha ambayo ulipitia ama ikoje?
Mimi naweza nikasema kiukweli, cha kwanza hakuna kitu naumia kama nikiona mwenzangu anateseka. Lakini pia hakuna kinachoniumiza kama nikiona mtoto anateseka. Kwa hiyo nadhani kutokana na hivyo ninavyozidi kuendelea nazidi kupata ujasiri. Naweza nikakwambia watoto ambao wamefia kwenye mikono yangu sio mmoja, na sio watu wote ambao nawasaidia nawaweka kwenye mitandao ya kijamii. Sio wote wanaofariki kwa kupitia mimi ambao naweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ninazidi kuwa jasiri. Naweza nikakwambia mimi unaweza ukanichukua ukanifungia mochari. Ukaniambia muandae huyu ni marehemu, muandae, alafu baadaye ukimaliza utakuja kuniambia umemaliza. Na nilishafanya. Kwa hiyo nilishafiwa mno, mno.
Umewahi kupata message yoyote ya vitisho labda ikakunyima hata usingizi kabisa yani?
Message za vitisho nyingi. Polisi wana ripoti zangu nyingi sana tu. Mimi nishai kulala ndani polisi mbona? Yeah, mbona selo ndani kule ndani nikalala kabisa. Lakini sijawahi kukata tamaa. Kama Mungu alisema mimi niishi miaka 40 nife, nitakufa, siwezi kulazimisha. Jirani yangu hapo makaburi mengi sana yamejaa pale makaburi. Waliolala pale ni wakubwa zangu, wadogo zangu, wengine nalingana nao. Kwa nini mimi napumua? Mimi nimemlipa nini Mungu? Kwa hiyo hizo vitisho nishawaambia, mkiniwini tu maliza kazi.
Okay.
Yeah.
Na kuna namna vyovyote labda ya usalama ambao umeweka kama ki security kidogo na nini?
Dula, mimi bado mdogo sana. Hiyo hela ya kumlipa huyo security anayenilinda linda, si ninunue mchele na maharage ya watoto wangu. Siku nikinyamaza watoto wangu watajua kwamba kulikuwa na mama yetu. Kwa sababu hata nilindwe vipi, kama ni wakuuawa wataniua tu. Yeah.
Kuna siku ulishawahi kufuatiliwa labda wakati uko barabarani ukaona mazingira sio mazuri?
Unaona hapo kwenye geti yangu, niliwahi kutaka kuvamiwa hapo mara mbili. Lakini pia kuna wakati nilikuwa nimepaki gari mahali, wakaitoa upepo tairi zote. Yaani ikawa hakuna hata tairi moja yenye upepo. Lakini pia niliwahi kutegeshewa pia kama hivyo ambavyo nilitoka nje ya chumba nikiwa sijui. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nakutana navyo, vizingiti vikubwa vikubwa, lakini ambavyo ninajipa ujasiri sana. Nasema hii ni moja ya kazi ambazo Mungu amesema nifanye. Kwa hiyo nikianza kuona kwamba hiki ni kibaya nikaachana nacho, sitofika mbele. Kuna wengine wanafikia mpaka kunitishia kwamba, mimi nakumbuka kuna mmoja aliwahi kuniambia, hiki unachokifanya ni kizuri, lakini ninakupa miezi 3, hautakuwa Flora wewe tena. Nikamwambia inshallah. Kama sitakuwa Flora mimi inshallah. Kwa hiyo nilikuwa nimeshachoka sana, mara unaenda polisi, nikaona sana nachosha na watu. Yeah.
Kwa hiyo home vipi? Hujatuambia unapika nini nyumbani?
Napika.
Mbali na vitu tunavyokuona kule umebeba sijui nini nini.
Mimi najua kupika, najua kulea, najua kumtunza mume. Yeah, mimi ni mama na nusu.
Madam, sisi tunakushukuru sana kwenye exclusive interview ya AYO TV. Of course tumejifunza mengi sana. And by the way, watu wamekuwa wakisema mengi sana. Madam anatumia mgongo labda wa wagonjwa, umeelewa, kujinufaisha yeye, anatuibia, anafanya hivyo, akichukua misaada, anafanya maisha yake na vitu kama hivyo. Waambie wanakutazama kupitia AYO TV.
Asante, mimi ninapenda tu niwashukuru wale ambao mnanielewa wote ninawashukuru, lakini wale ambao pia mmeona mmekuwa mkiona mimi ni mwizi, wote pia ninawashukuru. Yaani kwa ujumla wenu ninawashukuru. Kwa sababu kama mimi ni mwizi na unaona ninapata manufaa, milango iko wazi ya kufanya hiki ambacho mimi nafanya. Unaweza ukafanya. Ningekuwa mimi ni mwizi, ningekuwa naleta mgonjwa mkamuona alafu ikapotea. Lakini mimi ninakuletea mgonjwa kuanzia chini mpaka mnamuona dakika ya mwisho. Mimi nakuwa nimeiba wapi? Lakini pia sio wote ninaowaleta kwenu wanachangiwa. Wengine wanachangiwa, wengine hawachangiwi. Nguvu kubwa naweka biashara zangu.